Babe, wewe ulikuwa uko sawa kwa romantic. Yaani hiyo ndio kitu ya kwanza yenye ambayo nakusifu nayo, uko sawa.
Thank you.
Mimi nimekutoa Tanzania nikuje nikukulishe.
Ukienda Tanzania, aki uniambie na usiniache.
Aki babe, niachie. Niachie.
Hebu acha. Kuja huko. Simama huko. Sitaki so wewe. Simama huko. Bro, hebu soma. Wacha. Nini bana wewe wacha. Wewe nikupige saizi. Unajua sikuchekeshi.
Ni nini unaniharibia?
Mimi sijakuharibia.
Unakuharibia na nini? You said you are loyal.
Ndio kitu babe ndo alikuwa anataka.
You said you are loyal to me, right? Nini bana wewe? Wacha asome.
Sikatai.
Wacha asome. Ni nini? Wacha nazo. Wacha.
Bro, ni uongo.
Simama huko.
Jiangalilie, hii ni uongo.
Babe, anasoma kitu ya uongo.
Wacha. Wacha.
Anasoma kitu ya uongo ni nini?
Wacha. Wacha. Ndakupiga.
Aki ni nini?
Ndakupiga saizi. Ndakupiga.
Hii ni uongo, si ndio?
Ndakupiga.
Uongo.
Anasoma kitu ya uongo.
Nimekutoa Tanzania kuja kupatia wanaume wa Kenya huku.
Hmm?
Hapana, huyu anaongea kitu ya uongo hapa. Ni nini anadanganya?
Wachana na yeye. Wacha.
Ni nini anadanganya?
Wachana na yeye. Wacha.
Ni nini
Sikiza.
Nini mbaya na wewe?
anadanganya?
Siwaambie bwanako ukweli.
Nini sikupati?
Aki
Mambo yao tu.
Okay, no, I'm a counselor and I don't ignore such things. Huwezi kuona mtu akilia bure. Yeah.
Ah, niko poa.
Guys, welcome to Reality Spark Media, your channel to be. Leo acha nitafute watu tupige story kidogo. Kama huja subscribe, subscribe. Sasa ni tuongee na nyinyi kidogo, niwaulize maswali kidogo. Simama hapa. Sema niko dakika moja tu. Ai. Mnachelewa? Wanachelewa na sisi tumengoja watu. Wanatoroka. Okay, leo tutapata watu kweli? Leo tutapata watu. Hebu tujaribu hawa director waonyeshe kama watakubali. Natoka hapa West, hapa Raunda. But nakwanga na channel ya reality show. Nafanyanga reality show hapa hivi. Sijui ni madamu wako ama si madamu wako. Sitaki kuongea kitu asikie maybe naongea vibaya.
Eh, ni wa kwangu.
Eh? Madam, kuja kidogo.
Niambie tu nikiwa hapa.
Ama tusonge hapa. Tukuja bro, tusonge hapa. Tusonge hapa tuongelelee hapa.
Wewe hapana.
Bro, nakata. Huyu ni madamu wako.
Unanishua kwa kamera.
Eh? Madam, mmekataa. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Director, mambo inaendelea kuwa magumu. Mambo ni magumu manze. Achana na wao. Tutapata tu kapo. Achana na wao. Achana na wao. Tungoje tu, simama hapa. Tungoje tu, tungoje tu. Tungoje tu, tungoje, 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 tungoje. Tungoje, tungoje. Tukipata kitu ni sawa. Director, hao ni waoga, si ndio? Tutapata tu wengine. Wesi mamangu. Ah, twende kwa solo. Hii kazi ni ngumu. Kuna mtu akasema ati oh, hii kazi. Kijana ni aje? Kijana ni aje? Huyo hana mtu, achana na yeye. Mimi nataka mtu ako na mtu, sitaki mtu ako single. Hebu tupige na huyu madam story kidogo. Sasa rembo, si nikuulize kidogo. Kidogo tu. Mimi naitwa Kito, sijui unaitwa nani? Eh? Ati?
Yeah, Winnie.
Ke? Winnie. Winnie, mimi nafanyanga huwa na cover reality show kwa YouTube channel inajiita Reality Spark Media.
Kuja uingie.
Nafanyanga show za vitu kama hizi kama loyalty test. Yaani naangalia mtu kama mtu anaenda poa, kama hana mtu ama ana mtu ama hana. Wewe una date?
Ah, ah, sitaki, eh, eh, azi, sidai.
Hauna mtu? Mbona hutaki? Ama una cheat? Eh? Ati?
Ah, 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 ah.
Huwezi. Hauna mtu?
Mm, eh, sina.
Tukiangalia simu yako haina mtu.
Sina simu.
Hata hauna simu. Hauna simu.
Eh, kwa nyumba.
Haina shida. Hebu niongee na hawa wawili nione.
Mrembo mzuri hivi ukose mtu.
Acha niongee na hawa wawili nione. Sasa ni tunaweza ongea kidogo bro?
Ah, poa poa.
Eh, mrembo. Tunaweza ongea na nyinyi kidogo? Bro, cheki. Naomba nikuongeleshe kidogo. Mimi naitwa Kito, sijui naitwa nani. Lakini kaa nimewahi kuona.
Tunaongea nini kwanza?
Nikaa nimewahi kuona. Nataka tupige tu story kidogo hivi. Tunafanyanga mambo na hizi relationship.
Sorry.
Tunaulizanga tu maswali. In case mkipita hiyo test, tunawapea kitu kidogo.
Tuko na haraka kidogo. Na haraka kidogo.
Bro, sikiza, ndawakombezeta.
But tuko na haraka kidogo.
Ah ah, ndawapea kitu kidogo. Tuseme ndakupea 5000, 5000.
We are heading somewhere, so sidhani.
That is the thing.
Not really, tuko poa.
Tuko poa.
Bro, please.
Ah.
Madam cheki. Sikiza.
Tuko poa bro. Ama nyinyi ni maconmen?
Hapana, tuko na haraka.
Ah, sisi si con men but inakwanga hivi ni kaa show tu. It's like tunauliza maswali. Si, okay, mna date kitu ya kwanza.
Wait, unajua kuna vitu vingine hatuwezi anza tu kuongea hivi hivi. So mimi sikujui, unijui.
Hata ndio nilikuwa nataka tujuane.
Tunajua unakaa mtu familia lakini sijui kama niko sure, siko sure.
Bro, sasa kama nakaa familia naweza kuwa aje con man?
Not really. Unajua kuonana sio kuongea.
Okay bro, tufanye hivi.
It's like nimewahi kuona tu.
Tufanye hivi. Mimi siwezi sema ati mimi ni con man kwenu ama naweza waibia. Ni mimi uliza tu watu maswali ya ndoa, relationship kidogo hivi. From there nawapea 5000 5000. Bro, kama kwa kunitrust unaweza shika hii simu yangu.
Sio hivyo. I'm good.
Ama madamu wewe shika hii yangu.
Mimi niko poa. Niko poa.
Hapana.
Tuangalie tu mahali tuongee pale bro. Siwezi kuwastia time. Mnaenda wapi?
Tuko tunatembea kidogo. So leo ni Sunday, so lazima tutoke kidogo. Hatuwezi kaa kwa nyumba tu.
Naelewa leo ni Sunday bro, lakini si ndawapea kitu kidogo. Please.
Ama babe tumsikilize.
Mimi niko poa.
Hey, madam mnisikilize.
Not really.
Tusimamie pale. Hapa kuna magari zina. Tusimamie tu pale.
Hii shughuli yako inakaa for how long?
Ina kama 10 minutes.
10 minutes.
10 minutes, si ndio?
Sio nyingi, si ndio?
Ni kitu inaenda kuharibu story mingi ama ni nini?
Ni kitu okay. Aya, ni kuuliza tu maswali, sikiza.
Before we start, hebu kwanza nieleze nini unafanya.
Ni maswali tu kwa mfano. Okay, saizi changamoto ziko mingi kwa relationships, si ndio?
But sisi tuko poa.
Nyinyi mko poa.
Sisi tuko.
Sijasema nyinyi, nani nataka mupeana hapa nje, ule mtu pia anapitia kwa changamoto. Yani it's like mumfunze ka kitu. Juu nyinyi mko poa, mnaweza kuwa ka role model, you see. Juu nyinyi mko poa.
Hey, bro, sisi bado hatujafika hapo.
Mnaweza kaa ka role model.
Sisi hatutaki kuadvise mtu yoyote, mtu aseme oh tuli advise, tuli advise, tuli advise.
Madam sasa kulingana venye si timu advice, nyinyi muongee tu venye mko, huenda mtu atacopy life yenu na pia nyinyi atakaa poa venye nyinyi mnakaa poa.
Hatutaki. Sisi tuko poa. Bro, acha tupange siku ingine.
Madam wewe unasema aje?
Aki tumsikilize.
Acha tupange siku ingine.
Yeah, nisikilize
Unaona?
Mbona uko ama mnajuana?
wazee. Hapana.
Hapana, si mtu aki babe jamani, si tumejuana na yeye tu hapa.
Hey, bro, nimesimama hapa nimejaribu kuongelesha watu wawili watatu. Kama mtanipea time, naomba tusimamie hapa ndio tuangalie.
Lakini bro, unajua unatuharibia bana. Inafaa siku hii tuko tumeenda kidogo.
Madamu amekubali. Madamu amekubali.
Hey,
Please. Si ndio?
Aki tumsikilize tu.
tumsikilize.
Thank you. Juu hapa sitaki tukukonga na gari, tuingie hapa hivi. Okay, sasa mimi ndawaambia mimi naitwa Kito na hizi vitu mimi si con man. Nafanyanga on a camera. Hata nikiongea hivi there's a camera here.
Kuna kamera.
Tuko na kamera hapa hivi. Kamera iko pale, iko nyuma yenu hapa. So sijui utasema bro, si tusimame hivi. Nisimame katikati yenu na waomba tu.
Hapana we.
Mbona usimame katikati yetu?
Hiyo unataka kuvunja relationship yetu ama ni nini?
Sasa nikisimama katikati.
First of all, first si tumekusikiza, so ni time yetu naiba, so
Eh, hapana.
Sikuiba time, ni kusimama tu katikati alafu tunaongea tu kidogo na tunamalizana hivyo.
ni kitu mbona umeniambia kuna kamera so
Oh, kamera hata ndio hiyo ile pale, I think unaona kamera iko hapo. So ni kitu tunaweza tu ongeleshana kidogo hivi, tuulizane maswali mbili tatu. Alafu mkijibu mimi nitakupea 5000, nitapewa hiyo 5000. Watu wakule kitu kizuri, si ndio?
hey bro. Hizi sio stories zenye mnatupanga bana. Ama wewe ni scammer.
Mimi si scammer.
Aki baby, lakini uko sawa.
Hata ndaanza kuwapea na simu yangu mshike. If you feel like unaweza, simu yangu ndio hii.
But babe, si ati ni do tumekosa, si ati ni do tumekosa so.
Hatukatai, lakini tunaweza msikiza tu.
Yeah. Unaona aje bro? Nimeomba tu.
Well, it's like mko na huyo, okay. Ndio anakusupport, ni sawa.
It's okay. Aya, sasa okay, mmesema nyinyi mna date, si ndio? Tumeanza maswali. Bro, wenda tungesema mmedate for how long? Size.
For 2 years. We've been dating for 2 years, yeah.
For 2 years, eh? Unajua madam wanakumbukanga kwa haraka for 2 years.
Mm.
Okay, okay, kwanza tutaanza hivi. Mimi kwa majina naitwa Director Kito ama Kito kwa wenye wananijua naitwa Kito ama Director Kito. Unaitwa nani?
Diana.
Diana. Hii side nyingine bro, jina tu.
Mimi kwa majina mingi sasa sijui nataka jina ya brand, unataka nikaa tumaipatana lakini siko sure, but maybe.
Lakini bro unakaa familia tu mimi pia. Nikaa nimewahi kuona. Wewe nimewahi kuona na sitasema ni wapi.
Maybe siko sure.
Sitasema ni wapi.
So
Wewe nakujua, si hata sikujui. So bro, umesema mmedate for 2 years.
yeah, we have been dating for 2 years.
Hii 2 years, hii 2 years imewapeleka aje? Hii Kiswahili ya Mombasa ama ya wapi?
Hapana, ya TZ.
Unatoka TZ? TZ pande gani?
Mkoa wa Arusha.
Mkoa wa Arusha. Najua Kenya ukisema mkoa, karibu Mkenya anaweza sema mkokoteni, lakini kama mkoa wa Arusha. Unatoka Tanzania, mkoa wa Arusha. Arusha huko saizi watu wanarusha nini huko?
Huko pengine warushe michele tu kwa sababu ndo kitu tunachokipenda huko sana.
Mnapenda michele? Mnakula michele na madondo ama na mbosho? Mbosho ndo madondo. Huko mnaita aje madondo?
Madondo yani ndo nini sasa?
Eh?
Madondo ndo nini?
Ujui madondo?
Mm.
Ujui mbosho? Eh?
Aki unajua time inaenda.
Bro, twende haraka, twende haraka.
Sorry.
Hapo ndio time yetu unaiba.
Huyu msichana wetu hajui madondo na hajui mbosho na uko Kenya.
Ah, tunavuka boda kidogo nowadays.
Bro, jai ambia mrembo madondo ni nini, mbosho ni nini?
Mambo ya hapa. Hey bro, sasa hata vitu zenyewe hata hakuli. Sasa tukimletea hakuli, hataki. So
Hataki. Okay, sasa madondo ni ile maharage.
mwambie tu maharage.
Maharage yenye hayana mahindi, maharage plain inaitwanga madondo. That is called madondo.
Oh.
Sisi tunaitanga maharage huko kwetu. So bro, mimi uliza maswali kidogo, umesema mmedate for 2 years.
Yeah.
Uende hiyo 2 years Mungu amewabariki na mtoto ama hamna mtoto?
For that 2 years hatujafanikiwa kupata mtoto. Lakini hoping soon. Yeah.
Hoping soon.
Soon maybe tunaweza kuwa si ati yako lakini hoping just soon maybe.
Hayuko huko ndani. Hayuko huko ndani.
Ah, bado.
Ndo tunaelekea.
But ndio tunafikiria kwanza.
Okay, kwa mtu mwenye ningependa kuwasikiza, hii 2 years imewapeleka aje? Changamoto ni kama zipi kwa hii 2 years?
You know, relationship tu lazima ziko na changamoto zake bro. Lakini at the end of the day we just solve it.
You solve it.
So unajua tu no one is perfect.
Huwa mna solve aje?
Uta
Kwa mfano sasa unajua mimi okay bro, mimi sijaoa bado. But dating, I mean preparation of dating, ama sijui niseme na date ama si date, hata mimi mwenyewe huwa sijielewi. But wacha tuseme maybe niko na mtu. But swali langu ni huwa mna okay, yani huwa mnafanya aje ndo kwa hiyo 2 years ndo mkae muone mko sawa? Maybe wewe uone wewe uko sawa na madam na madam ako sawa na wewe. Umefanyaje kwa hizi 2 years ndo uone mmekaa vizuri wewe?
Wow.
So bro, unajua
Aki.
hata hizi swali zako, unajua I thought ni swali
Ah, unajua 2 years. Okay, 2 years ina okay.
Azina anatujaji sana.
utanipatia. Unajua bro.
Iko yani nimeuliza hivi.
So hiyo ndo topic ama umetusimamisha, hiyo ndo topic.
Nimeuliza hivi. Wacha ndarudia, huenda hamjanielewa. Utapata mtu ako kwa relationship like 5 years. But hawajai kosana ama wakikosana wanasort. Ni vitu gani huwa una avoid kwa hiyo relationship ndo mkae hiyo 2 years, ama zenye unasema bwanangu hivi na hivi, huwa una avoid nini?
For us is just understanding one another juu unajua tulizaliwa tofauti. Ko yeye kule alizaliwa sio mimi mahali nimezaliwa. Ko ako na mapungufu yake na mapungufu yangu. So inatokea tu vitu zina happen, but at the end of the day tuna solve kwa sababu tunajua si perfect.
Mna solve eh.
Of course mimi niko na makosa zangu, yako na zake, but at the end of the day bro, tunatafuta peace to make everything right, yeah.
Natafuta peace. Aya, ni vitu kama gani huwa una avoid mna solve? Umaishika simu ya mama?
Kwangu mimi kwanza simu ya dem sijawahi taka kushika. Sijawahi taka kushika.
Naitaka kushika. Toto, umaishika simu ya mtu?
Yeah.
Ya huyu ninashikaga bedha ananipa, nashika, natumia kabisa. Lakini hii hajawahi subutu.
Hajai dhubutu.
Hajawahi.
Tuseme ukikombea wanaume wa Kenya na wa Tanzania, wagani wa romantic kabisa?
Hey, hapo nawapatia Wakenya. Wakenya wako sawa bana.
Jamaa anasema wa Kenya wako sawa.
Wakenya wako sawa. Aki hata venye nilimpata huyu. Acha niwape tick.
Okay, wapee wa Kenya tick. Ah, wanaume wa Kenya akina Victor. Kuna Victor, kuna Protas na kuna wengine wengi, kuna Azim. Nasikia wanaume wa Kenya wako fiti. Ah, hawa ni mafani sasa.
Nisikuwe nawatengenezea jina alafu wao kumbe huku nje wanaharibu. Mimi natengeneza jina.
Akina Victor, Azim, nani, nasikia mko sawa. Wanaume wa Kenya wako sawa. Okay, kama ningependa kuuliza,
Wako sawa.
Yeah.
wewe ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, mlipatanaje?
Ah, mambo tu na online bro. So unajua online ilikuja.
Huyu umemtoa online?
Yeah, of course online. Instagram by the way.
Instagram.
Yeah.
Yaani watu wakanunua vitu online, huyu naye akatoa demo online.
Yeah, of course.
Bro, ulimtoa online?
Yeah, online too.
Mlipatana Instagram?
Yeah.
Mkachati, mkachati, mkadouble tap.
Yeah, Instagram too.
After kudouble tap, mkapeana namba.
Yeah.
So wakati alikuchat ulikuwa Kenya ama ulikuwa Tanzania?
Nilikuwa bado niko huko.
Uko Tanzania, eh?
So tulielewana hivyo, nikamwambia aje place fulani hivyo because yani ni kama alikuwa amenifeel tayari, si ndio? Mtu akipenda unajua hata akikwambia ukuje sana kuja.
Ehe.
So ndo hivyo tulikuja tukapatania hapo mpakani.
Mpakani wa Kenya na Tanzania. Bro, ulienda hadi mpakani huko ni Namanga ama?
Yeah. Namanga.
Mkaenda hadi huko?
So relationship yetu ika start from there, tukaja huku Kenya sasa.
Wewe ukasema utarudi Tanzania tena.
Kurudi tutarudi but ni December huko.
Oh, December huko.
Yeah, like mi umrelease most of the time. Napendanga kumrelease sana aende kidogo atembee. Kwa like December amekuwa huko. Yeah. So I'm planning pia mimi niende nitembee huko kidogo. Nipewe wali wa nazi. Yeah.
Bro, mimi sitaki hapa kuchoma mambo mingi, lakini bro, mimi waambia mtu if tuseme we unasema mama anasema anashikanga simu yako, Wewe hujaishika yake.
Yeah.
Ni nini usimpee simu? Kama unamwamini, umetoka hadi Tanzania, umefika Kenya, nini huwezi muamini?
Si eti simwamini, ninamwamini. Lakini ile bana, yeye huwa na shughuli mingi. So hata akija nikimwomba tu phone, huwa mimi ndo namuomba simu ananipa, natumia venye nataka, but yeye huwa amechoka sana.
Oh.
So far hanaga, yani sina ile time ya kumwambia babe chukua hii ama niombe babe naomba simu kidogo, hapana. So ndo hivyo. Yeye huwa anachoka sana, sitakagi.
Sasa yeye akikuja amechoka, wewe unashika yake.
Eh, ni yake nachukua. Juu hata pata najua pin, yani kila kitu.
Na yeye ajui yako.
For free ajui.
Bro, sahi kama madam anasema haunanga time ya kushika simu yake, wewe mwenyewe unaweza kuwa unashuku madam anakucheat.
Yeah, sidhani kwa sababu mi bro tu nimejiwekea tu kitu nikasema, hey, bro, mimi na simu za madem yani sipendi kabisa, sipendi kwa sababu Unajua dem sio kama mwanaume.
Sipendi kabisa. Naona hadi pia wewe unaanza kuongea Kiswahili ya Tanzania, sipendi kabisa, sipendi.
Amenifunza by the way. So unajua tumekaa for 2 years, so unajaribu kuadapt hiyo.
Pia uko nyumba unaanza kumwambia tu twala nini leo?
Twala nini leo? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na avoid sana kutumia simu yake. So kwa sababu naamini mimi simu yangu na pia namwamini kwa. Sidhani kama kuna shida mimi nikishinda kumuitisha simu zake nini nini nini, ku avoid vitu vingi kwa sababu najua yeye ni dem. WhatsApp, Instagram, najua DM ni nyingi. Kwa hiyo pia unajiprotect in other ways. Kwa hiyo namwamini tu in short.
Sawa sawa. Mimi okay, sasa bro nikakupea ruhusa nikasema sasa ushike simu ya madamu, unaweza shika?
Mbona we bro, unajua unanipeleka. Wewe unajua unafaa unipatie 5000.
Sasa hapo ndo unajibu.
Eh, haki.
So saa hizi sasa kwa upande wako saa hii, ishafikisha 2500.
Na time inaenda, hebu angalia saa.
Unajibu maswali vizuri.
Time inaenda, time inaenda.
Naona time inaenda.
Time inaenda.
Kuna place tunafaa tufike.
Unaweza bro, unaweza saa hizi tukasema unaweza shika?
Not really.
Huwezi shika. Aya, madam wewe unashikanga yake.
Siwezi taka.
Eh.
Confirm venye unashikanga. Wacha akupee. Ndo niamini unashikanga. Mupe.
Kwa nini?
Si anashikanga.
Yeah, shika simu tu.
Na mko na simu za nguvu man. Si simu ni za nguvu walai. Angalia ya mbona bro unatumia Camon 19 na madamu anatumia Camon 20? Hizi ni Camon 20.
Yeah.
Na madamu anatumia Camon 19. Na wewe unatumia Camon 19.
Sasa unajua Yeah, unajua kamera hii simu ni kali sana. Unajua madam naye anapenda.
Kali. Ah, ndio hii.
Unajua na
Ah, acha hizo.
Hizo shika simu ya madamu.
yaani bro, ume make sure nimeshika hii simu. Sitaki kushika hii simu bro.
Hata sikujua tutafikishana hapa.
Bro.
Nilikuwa naangalia ni simu gani.
Hata akishika jui pini haina shida.
Sijui anything kuhusiana na hii simu.
Haina shida. Sasa kumaanisha mkishika hivyo kila mtu ameshika simu ya mwingine.
Lakini sijui, sina access ya hii simu. Oh. Yeah, anajua yangu.
Una access.
So hii inaingia kila mahali.
Ah, wewe umeshika yake.
Yeah.
So bro, mimi husema hivi, mimi huangalia tuseme saizi tukiwa hapa tunaangalianga mostly test ya mama na baba if one is cheating.
But sisi tuko loyal bro.
Nyinyi mko hapo kwa loyal sasa.
Yeah, sisi tuko loyal bro.
Hapo kwa loyal.
2 years na like we're still dating.
2 years yeah? Hapo sasa, hapo kwa loyal ndo mimi niko.
Yeah.
Hapo mimi hupenda watu wako loyal, sisi ndo watu wanatufunza huku nje. Nikuulize bro, are you sure that uko loyal?
Yeah, mi niko loyal kabisa kwa sababu kama anashika simu yangu anatumia access zote ako nazo kwenye.
Wewe uko sure that uko loyal?
Eh, kabisa.
Loyal kabisa.
Kabisa.
Unaweza proof uko loyal kwa mtu?
Check your internet connection and try again.
Nasikia hata mko na drive ya map bwana eh. Unaweza prove that kwa mtu wako that uko loyal?
Naweza prove aje sasa? Juu yeye mwenyewe Ehe.
Kuprove si hii ni simu yake. Sasa hii ni yake. Yeye ameprove amekupea. Hata wewe kupeana is like umeprove. Lakini sio kuprove sana, maybe wewe sasa uingie kwa hii simu yake uangalie text mbili tatu, yeye naye aingie kwako angalie text mbili. Hiyo ni kuprove that all of you are loyal. You see, juu watu wengi hucheat kutumia nini? Kutumia simu. Acha niongee Kiswahili ya Tanzania basi. Watu wengi hucheat kutumia rununu, yani ndo kwani mnaita je?
Hivyo ulivyoita wewe.
Rununu. Sawa, hivyo nilivyoita mimi. Wanaitumianga rununu so watu kucheat. So if you are sure that you are not cheating, hii ni simu ya baba na hii ni yake.
Yeah.
Bro, tunapitia tu tunaangalia text mbili tatu hivi, alafu tunaona mambo iko namna gani. Director unasema nimetengeneza kola vibaya.
So ni wewe unaangalia ama ni sisi?
Ko sio tena maswali kwa sababu uliambia maswali.
Yeah.
Sasa sio maswali tena.
Si maswali?
Ako tu sawa, huh?
Si maswali tena.
Si hiyo ni kama part of questions, eh?
Part of questions.
Director anasema ati sijui unaonekana pale, achana na yeye. Uh-huh.
Hey, bro.
It's part of questions, eh?
Unajua bro,
Sasa lengo ni hapa, tuseme wewe sikuwa na simu ya baba, shika. Wewe hii si ni yake. Bro, unaweza tamani kuingia kwa hii simu.
I'm good bro, niko fiti, sitaki kuingia kwa hii simu.
You are good.
I'm good bro. I'm good.
Bro, nakuomba tu.
Nini unamlazimisha na Hapana,
Sijamlazimisha, namuuliza. Na wewe mbona unakataa na yeye amekupea yake? Bro, mbona anakataa? Swali.
Sasa si mtu amekwambia haizi shika simu ya madem. So far ni kitu hajazoea na sijamzoesha.
Sasa leo aingie tu jueni wake.
Hapana.
Hey, bro.
Bro,
Si utaki?
Bro, mi hata it's now almost 10 minutes, bro. Inafaa sasa uko umenipatia my 5000 5000.
Unajua bro, hiyo 5000 inakuja tu kama nimeingia kwa hii simu. Hiyo tu 5000 inakuja tu if only nimeingia kwa hii simu, tumesoma, tumeangalia contacts kiasi hivi, tumeangalia call logs, tumeangalia hapo kwa SMS kidogo, hatuangaliangi.
Ina take how long?
Ina take 5 minutes. Sasa hata sasa tungekuwa hata nyinyi ndo mnaniweka, tungekuwa tushaanza, tumemaliza na tumeenda.
Unaanza na gani?
Any phone. Ah, madam amekubali. Naweza anza na any. Si hii ni ya baba, hii ni ya mama. Sasa mimi nitachagua. Eh? Juu amekuwa mgumu sana, wacha nianze na yake.
Eh, anza na hapa.
Ndaanza na yake. Si ni yako bro?
Yeah.
So mi before nianze, mi upea watu time, tuseme sasa kama wewe na wewe. Mtu aambie mtu maneno matamu, hata watu pia waone mbona ulimchoose, challenges zenye umepitia kuwa na yeye, kama unampenda, unamwambia tu piece of word, only one piece of word. Unaona? Only one piece of word. Unamwambia pia wewe unamwambia one piece of word, eh? Alafu tukuje tuangalie msema ukweli anasema nini. Siko sawa? Mimi ndakupea hii. Wewe nawe nikupea hii. Ah, si dakika moja moja pale mkimaliza mniite niko hapa.
Lakini tunasema ladies first au?
Ladies first. Start with ladies. Mimi sina shida ladies.
But that first mwenye anaanza kutongoza ni nani? Si ni boy?
Okay, hey, hug inakubalika, kiss inakubalika, kila kitu kinakubalika. Shida ni hiyo kitu ingine yenye mnafanyanga kwa nyumba mkiwa peke yenu haikubaliki.
Lakini zote tuko sawa kwa nyumba. Kwa hiyo sioni mambo na hugs, nini, nini, nini.
Ah, watu waamini mnapendana hapa. Watu waamini mnapendana. Dakika moja, 1 2 3 start we go.
Baby, so unasemaje?
Mimi niko poa.
Anyway, first I want to appreciate tumekuwa tukidate for 2 years and for these 2 years, yeah, kuna vitu alo nimelearn sana, a lot of things nimelearn from you. So I believe that haunicheat kwa sababu kama unajua nakupenda sana. Yeah, nakupenda and you know sina madem, like mi si msa madem, nikitoka job ni home. After hapo nimepata umepika food poa, tunakula. Kwa hiyo just to say that thank you for being there for me when I needed you. Yes, nimeteseka sana na hii love, lakini at least you came ukanionyesha kuna true love by the way. So by the way, sikuwa na believe there's true love until nilipata huyu dem hapa hivi kutoka Tanzania and akanionyesha kuna true love and I love her so much and she know that.
Hey, hata mimi thank for those venye umeniambia asante. Haki hata mimi kuna venye naweza kueleza maneno yangu, pengine unaweza kupenda maybe for the first day ambayo tulikutana, that is the day nilijua haki hapa nimewahi, si ndio?
Yeah, of course.
Juu Wakenya kwa romantic mko poa. Hiyo ni kitu nilikupendea.
Wakenya ama mimi?
Okay, sawa babe, yes.
Mimi ama Wakenya?
Okay, babe, wewe ulikuwa uko sawa kwa romantic. Yaani hiyo ndio kitu ya kwanza yenye ambayo nakusifu nayo, uko sawa.
Thank you.
Uko sawa.
Si ndivyo?
Eh, ni hivyo. Maybe
Nataka.
Unajua tunakupenda.
Love you.
You good?
Si tuko poa.
Ama nimewakatizia. Nimeona ah. Sasa tuko hivi, nisimame katikati.
Eh, bro,
Hapa.
Ni nini
umelilia sana hii katikati.
Bro, unajua bro, siwezi somea huku.
wewe?
Na naanza na hii.
Okay, sawa sawa.
Eh, siwezi somea huku na naanza na hii.
So mimi nakuwa hapa.
Unajua mimi sijazoea kukaa mbali na babe wangu. Sasa ni nini? Ah,
Huyu.
Bro, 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 ndasoma aje simu nikiwa huko?
Okay, sawa. Acha tumpatie babe for now.
Please.
Sawa.
Acha nisimamie tu hapa madam.
For now.
na hiyo mazoezi isizidi.
Haiwezi zidi.
Yeah, for now.
Thank you. Thank you my people. Okay bro, bro tuunlockie simu sasa.
Na usikaribie sana.
Mrembo, mrembo unakaa mhash bwana. Unakaa muhash muhash. Naona wengine wako kule huko huko huko. Nikimaliza hao naenda wale wale wako pale tunapiga na wao story. Naona wana dance vizuri sana.
Ni pesa uko nazo.
Pesa bro sasa.
Bora tukashie za kwetu.
Tuko kwa direct calls hapa bro, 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 bro. Tutaanza direct calls. Kuna Grace bro, kuna Zelvo, kuna Dakratu. Hizo ndo majina zinapatikana hapa. Kuna Jackie. Jackie ni nani?
Jackie, by the way, ni boss.
Jackie ni boss wako?
Yeah.
Boss.
He's my boss, yeah.
Jackie ni boss wake?
Eh.
Ah, hapa kwa boss. Leo ni weekend na mmeongea na yeye bro. Oh, mmeongea na yeye, mmeongea na Jackie. Mmeongea Jackie na like 5 hours ago bro. Ah, si 5 hours, yesterday.
Yesterday.
Eh, mliongea na Jackie yesterday. Ya, Jackie. Kuna mami. Umemsave nani mrembo?
Queen.
Queen. Ndio that's why nimeona Queen. Kuna mami na emoji za love. Namba yako inaanza na ngapi, inaisha na ngapi? Inaweza kuwa amesave Queen kumbe sio wewe.
Oh, inaanza na 12 inaisha na 00.
12 na 00. This is your number?
Mm.
Nani amepiga?
Jackie. Sinija angalia nani anacall?
Oh, ni yeye, ni Jackie.
Hebu tuone akiongea na boss.
Eh, niaje bro? Eh, poa poa.
Anaitwa Jack ama Jackie?
Ameleta.
Tusikize.
Sasa tutafanyaje? Iko hapo? Oh, sasa itabidi tuletee kesho mapema. Sawa, haina shida. Actually,
Umeamini?
Eh.
Ah, Mungu anakujanga. Ni Jack ama Jackie bro?
Ni Jack.
Jack, eh?
Yeah, lakini sasa unajua kuna mwenye atamuita Jack, kuna mwenye atamuita Jackie. But ni Jack, but ni Jackson.
Oh, Oh, nimesikia ni boy. Hapa hata hatuna issue. Venye tu umesema ni boy, nimeona ni Jackson.
So umemaliza?
Ah, yako tulikuwa tunaendelea. Karibu upone. Ah, tutoka hapo kwa sasa tuende direct messages. Kuna Grace bro bado. Kuna Lois. Lois, sasa Lois hizi ni Lois ni nini hizi? Lois ni you attempted to call me dear customer French. Hebu niandike tu kajina babe, si ndio?
Hey bro.
Babe, babe, babe. Umesema umesave nani?
Queen.
Queen.
Yeah.
Babe imetokea tu kwa Queen.
She deserves it.
Lakini kuna kademu kaka hapa kanajiita Rosie, kamekuuliza morning, kamwambia morning tu. Ulia siku hizi unaringa eh? Wewe kaambia naringa nini? Kakakwambia ama venye uko na dem amenona matako. Dem kumbe umenona.
Ah, unajua unaambiwa, unajua ni venye unaambiwa mti wenye matunda
Mti wenye matunda uogopi mawe ama Oh, upigwa.
upigwa mawe. Kwa hiyo lazima tu, unaelewa?
Lazima apigwe mawe.
Yeah, lazima tu.
Eh, naona hivyo alafu hapa hivi hivyo ndio umemwambia bibi uko na demu ako na matako yako, kumwambia so what?
Yeah.
Kuna kitu ingine? Tuende kwa direct bro. Hapo kwa direct acha tuende tuweke WhatsApp tumalizane na WhatsApp ndio nimuulize swali kuhusu hiyo simu. What's up, what's up people? It's your boy, Director Kito in the house. Director ungesimamia hapa hivi. Ama uko sawa hapo? Uko sawa? Tuko fiti? Direct hapo tuko WhatsApp.
Yeah.
Kuna my queen bado, huyu ndio queen wako?
Yeah.
Morning bro, niko fiti. Hapa kuna sister yako. Huyu hii namba ni ya sister kama huyu ni sister yake. Ukiangalia hapa hivi. Hiyo DP ni ya sister yake.
Ni sister yangu.
Unajua masista yake?
Wote.
Wote ako na sister wangapi?
Watatu.
Watatu. Bro, ni ukweli uko na masista watatu?
Yeah.
Hii simu mimi sioni ikiwa na kitu. Wewe ungependa kuangalia wapi? Angalia kwenye ungependa kuangalia before ni usiseme nimeachia kwa njia. Ifanye kenye unafanyanga ukitaka kuangalia. Nikiangalia director wangu hapa kuna kitu nataka tu confirm. Bro, uko na mali.
Kama ina shida.
Bro, uko na dem mali sana. Demo mali safi. So nimpee simu.
Eh, unaweza.
Karibu ni jisanitize. Karibu ni Ah, si ndio ikae tu pale.
Ulikuwa umeweka kwenye mfuko already.
Karibu ni jisanitize man, man, man. Director, wacha tu. Tuanze direct calls. Tu unlock. Yes.
For the first time ndio naona pin.
Ah, hujaiona pin yake?
Hata sijali babe, sijali.
Hapa kutoka kwa umemsave nani?
My heart.
My heart na emoji za love. Nimeona. My heart. Kina sikianga wa Tanzania hawajui kizungu. Sasa wewe ukamsave. Ungemsave roho yangu.
Hebu sikia anavyokuwa na madharau. Kizungu kipo lakini sema sio sana.
Tuongee kizungu sasa.
Lakini si nimekufunza zingine, babe.
Ah, Bruce amesema hivyo.
Lakini nimemfunza zingine.
Aya, sasa aya, let's speak English.
Zenye ataongea ujue ni mimi nimemfunza.
Hi, my name is Kito from Kenya. Who are you?
My name is Diana.
Yeah, sasa fluent English. Yani you continue with some nini?
Some statements.
Some statements.
Time, babe, time.
Hapa kwa Bro, hapa kwa Kizungu.
Nini wewe?
My name is Kito from Kenya, Western Region. And you?
Naweza kujibu Kiswahili kwa sababu ndo kimejaa.
Nilijua Kiswahili ndio kimejaa. Haya, sasa unajua wasanii wa Kenya. Umeimbiwa wimbo na wasanii wa Kenya?
Mimi mwenyewe niko hapa.
Unamwimbianga wimbo gani?
Usijali. Ya mambo ya chumbani, bro.
Nimeona mam. Kuna build, kuna mam, kuna builder, kuna umesema umemsave nani?
My heart.
Your heart, heartbeat, heart na beat. Kuna jamaa hapa anajiita Johnny. Who is Johnny? Johnny umemcall mara tatu jana na leo. Hebu tuingie hapo kwa messages kwanza. Kuna Johnny bado hapa. Hapa sasa tuko kwa Johnny. Johnny amekwambia morning, ukamwambia morning too. Baby girl, naweza kuona, ukamwambia nitakwambia nikiwa free. Johnny ni nani?
Ni beshte.
Beshte. Bro, unajua Johnny?
Johnny, I think kuna mahali si uza tu na maziwa. And mwenye anauzanga maziwa pale
Anaitwa Johnny. Yeah. Sawa, amekwambia naweza kuona, ukamwambia nikiwa free ndakamu hivyo. Akakwambia leo nakumiss, so usinilenge leo, ukamwambia ndajaribu sana. Ndajaribu sana nikuje. Wewe akakwambia utajaribu sana nikuje. Akakwambia but usichelewe sana sababu leo na have kutoka mapema. Wewe ukamwambia haina shida, ndakuja masaa ya jioni. Johnny ni nani?
Johnny ni friend.
Ni friend.
Eh.
But anataka kukuona.
Wewe ni nini umeanza?
Hapana, tuangalie hapo kwa Johnny.
Hebu rudie
Ah, ni nini ameanza?
Acha arudie text.
Johnny ni nani?
Hapana.
Acha arudie text.
Si nimekwambia Johnny ni rafiki yangu.
Sasa mbona unataka kuninyang'anya simu?
Ingia tuelewane.
Why? Yangu simeangalia kila place.
Hapana.
Hata hapo text zimeisha hapo kwa Johnny. Sasa tupeleke WhatsApp.
Ah, WhatsApp hapana.
Tupeleke WhatsApp. Bro, mwambie tupeleke WhatsApp.
Tupeleke WhatsApp.
Tupeleke WhatsApp.
WhatsApp mnapata nini?
Tupeleke WhatsApp. Uko hapo WhatsApp.
Na unajua Sisomi kitu sasa.
Na hakuna kitu yenye unasoma wewe.
Acha eka, acha eka. Eka pin.
Sawa. Text za kwanza ziko kwa hapa ni my queen, my heart. My heart.
Yeah.
Kuna sis. Wacha niandike tu jina babe tuone. Tanzania mnaitanga mtu babe?
Si ndio?
Mnaitanga aje?
Si hivyo ulivyoita wewe lakini.
Hivyo nilivyoita. Kiswahili ni tamu. Hivyo nilivyoita ndo pia wao wanavo. Pia wao ndo wanavoita. Hivyo nilivyoita ndo nyinyi pia mnavoita. Narudi. Ndugu yangu kwa sawa. Hivyo nilivyoita. Sasa tuko kwa WhatsApp hapo.
Kwani hizo 5,000 kwani hazifiki?
Ah, bro, wewe unapata 5,000. Simu imeshika hizo 5,000 ni hii ingine. So hiyo ndo simu imeshika hiyo. Hii ikiwa sawa basi mimi sina issue. Baada hapo kuna Johnny kwa WhatsApp. Sikiza sasa venye Johnny amekwambia. Johnny amekwambia hapa sasa Johnny alikwambia suache.
Acha babe ni nini?
Hapana, tulielewana asomi, si ndio?
Mbona misbehave hivyo?
Ni nini tulielewana asomi?
Sikiza.
Yangu imesoma vizuri.
Johnny alikuuliza mbona unanidanganya? Ukamwambia sijakudanganya. Sikiza.
Ni best yangu.
Akakwambia
Hapana, nilikwambia Johnny
uliniomba 500 nikakutumia ukanilenga kukuja.
Best yangu.
Wacha wasome.
Sikiza, ile day Akakwambia,
Nilimwambia Johnny ni best yangu.
Wait.
ukamwambia
Wacha wasome ni nini babe?
Babe, tulie, tulie.
Ukamwambia nilikuwa busy. Sikiza.
Lakini nini sasa tulikuwa
But you said
Sikiza.
tumesimamia
Ukamwambia nilikuwa busy. Sikiza, ukamwambia nilikuwa busy. So tulie.
Anaweza nipatia?
Babe.
Hakuna unaweza nipatia hiyo simu.
Ukamwambia nilikuwa busy. Sikiza one.
Yes.
Akakwambia juzi uliniomba 500 nikakutumia, ukaniambia ulikuwa busy. Last time ndo ulikuja ukakaa sana, but remember this time round nataka ukuje kama umevaa kale ka dress kako ka red.
This one?
I don't know. Amemwandikia ka dress kako ka red.
Babe.
Huyu akamwambia babe, hii kitu ni kama yako.
Aki babe, tulia.
Wait.
Wacha
Aki ni nini?
Wait, wait, wait. Babe.
Tumeelewana tusome.
Babe.
Babe, tulia.
Babe.
Tulia babe.
Unajua babe unanikasirisha.
Ni nini ameanza?
Ni nini? Si ni kusoma tu.
Ni nini unanianza?
Wacha wasome message.
Unasoma nini?
Babe, zangu zimesomwa vizuri sana.
Sikatai hizo message zinakuhusu.
Babe.
Hizo message zinakuhusu.
Hazinihusu lakini
Wachana nayo, wachana nayo.
Aki babe, niachie kidogo.
Bro. Soma.
Akamwambia hii mali ni kaa yako huyu sasa.
Niachie tu kidogo. Aki ni nini?
Babe.
Unamsikia lakini?
Ni wewe ulisema tukuje hapa babe.
Hapana.
You said you are loyal. Ni nini?
Siwache nisome.
Babe, sikatai kusema nikuje.
Soma. Soma bro.
Ndio hivyo ulikuwa unataka. Ndio hivyo ulikuwa unataka.
Sasa unanipiga for what?
Soma bro.
Aki babe, niachie.
Ukamwambia hii mzigo kama ni yako.
Wacha.
Nyamaza, usinifuate.
Haki ni nini?
Akamwambia mzigo ni kama ni ya. Si uache nisome. Kwani issue yako ni nini?
Nguo yako ya red ndio unaenda kupeana nayo, si ndio?
Hapana, sio.
Babe,
Nisome ama nisisome?
Haki usiendelee wewe.
soma bro. Soma bro. Soma bro.
Sasa unataka kunipiga.
Achana na yeye. Si ulisema unataka akuwe hapa asome text zote?
Sikatai, lakini ni nini anaanza kusoma vibaya?
Sikiza bro venye alimwambia.
Bro, hebu soma bro. Soma.
Hii mzigo ni kama ni yako. Sasa kukosa hapa ni kwa WhatsApp.
Haki ni nini?
Si ni hapo WhatsApp?
Yeah.
Amemwambia mzigo kama ni yako, si ndio?
Ni nini ameanza?
Ah, wacha kunikuza kuza, unanifurukia nini?
Haki ni
Hebu soma.
Nikikuja ndakupea kaa yote. Jamaa akasema unakuanga umenona matako vizuri. Nikishika mi ufeel tu poa.
So mimi nimekutoa Tanzania nikuje nikukulishe.
Ukienda Tanzania aki uniambie na usiniache.
haki babe niachie. Niachie.
Hebu acha. Kuja huko. Simama huko. Sitaki so wewe. Simama huko. Bro, hebu soma.
Alafu
Haki ni nini ananiharibia?
Wacha. Nini bana wewe wacha. Wewe kupige saizi. Unajua sikuchekeshi.
Ni nini unaniharibia?
mimi sijakuharibia.
Unakuharibia na nini? You said you are loyal.
Ndio hiyo kitu babe ndo alikuwa anataka.
You said you are loyal to me, right? Nini bana wewe? Wacha asome, wacha asome.
Sikatai.
Ni nini? Wacha nazo, wacha asome. Bro, keep soma.
Haki ni nini na wewe umeamua kuniharibia?
Wacha kwe. We. Hebu nyamaza.
Haya.
Hebu nyamaza.
Si ndio hivyo ameamua kuniharibia?
Nyamaza.
Acha niendelee kusoma. Acha niendelee kusoma. Ukamwambia sikiza ni yako.
Si nini unaenda naye kukuliwa, si ndio?
Hapana babe, sio hivyo.
Unaenda naye kukuliwa, si ndio?
Sio hivyo.
Unaenda na red, nilikubaya red.
Huyu akamwambia huyu akamwambia niko na surprise yako.
Ulikuwa unaniambia unapenda, kumbe ulikuwa unaenda.
Jamaa akamuuliza surprise gani? Imagine I'm pregnant. Wewe ukamwambia hivyo. Akakuuliza for me ama for your husband.
Hapana, hiyo ni kitu anasoma ni ya uongo.
Ukamwambia bwanangu hawezi. Hakuna kenye bwanangu anaweza. You are sasa ni uongo.
Hiyo kitu ni ya uongo imagine.
Simama huko, simama huko.
Anasoma kitu ya uongo.
Bro, ni uongo.
Simama huko.
Babe, haki anasoma kitu ya uongo.
Jiangalilie, hii ni uongo.
Wacha! Wacha!
Anasoma kitu ya uongo ni nini?
Wacha! Wacha! Ndakupiga.
Haki ni nini?
Ndakupiga saa hizi.
Hii ni uongo, si ndio?
Ndakupiga.
Si ndio si unasoma kitu ya uongo?
Bro, hebu nisaidie nione.
Ndio hiyo. Hata imejilock.
Ni nini anasoma kitu ya uongo?
Wacha. Nimesema acha.
Naongea uongo.
Unasoma kitu ya uongo.
Nimekutoa Tanzania kuja kupatia wanaume wa Kenya huku. Nimekutoa Tanzania.
Ni nini anasoma kitu ya uongo huyu?
Unajua nitasimama unipige na hakuna venye utanipiga.
Simama huko, kaa huko.
Si uongeleshe bwana ako vizuri.
Shida yako ni nini?
Haki wewe ni nini ananitafuta?
Wacha!
Babe, ni nini ananitafuta?
So umekuwa ukidate na yeye.
Hapana.
Bro, hiyo message ni ya siku gani?
Hizi message kama ni za juzi. Si amelock simu hata sijaangalia.
Mpatie hiyo simu, mpatie hiyo simu.
Haki babe ni ya uongo.
Hebu fungua hiyo simu.
Mimi sifungui.
Unlock.
Fungua hiyo simu.
Hakuna kitu nafungua.
Unlock.
Fungua hiyo simu.
Hakuna kitu nafungua.
So you have been cheating for me.
Si unlock simu.
Hapana babe. Huyu ni mtu amesoma kitu ya
Umekuwa ukinicheat, right?
Sasa nimesoma
uongo.
Hakuna simu ndio hiyo hapo hivyo.
bro, si umeona sasa si ameacha simu.
Amesoma kitu ya uongo.
Hebu unlock.
Si huyu ni msee, huyu msee anakuaga na namba yako peke yake, si ni yule msee wa maziwa? So umekuwa ukinicheat na msee wa maziwa?
Hapana, huyu anaongea kitu ya uongo. Ni nini anadanganya?
Wachana na yeye. Wacha.
Ni nini anadanganya?
Wachana na yeye. Wacha.
Ni nini
Nini mbaya na wewe?
Sikiza.
anadanganya?
Tuambie bwana wako ukweli.
Nini sikupati?
Aki si anadanganya.
Nini sikupati? Ni nini sikupati? Nini sikupati?
Ninajua kila kitu unanipatia, lakini huyu anasoma kitu ya uongo.
Na ni nini? Uongo na ameonekana kwa simu yake. Simu yake, si ndio hiyo simu yako?
Mimi nasoma kitu ya uongo.
Simu yako si ndio inaonekana?
Si unlock simu tuendelee.
Unlock hiyo simu.
Unlock simu tuendelee.
Hakuna kitu nalo.
Unlock hiyo simu. Kama sivyo unapewa hata hiyo fare sikupatii.
Hakuna.
Utaenda Tanzania miguu. Utaenda Tanzania miguu saa hizi.
Aki wewe, huyu ni mtu ameniharibia.
Wachana na yeye.
So wache kunipiga wewe.
Aki baby, huyu ni mtu ameniharibia.
Wachana na yeye. Wacha.
Sasa nimekuharibia nini?
Wacha. Bro, huyu dem tumedate na yeye for that long nimekuambia.
Ni nini ameniharibia?
Wachana na yeye.
Aki baby ananiharibia, mimi sikufichi.
Wachana na yeye. Ni nini mbaya na wewe?
Hiyo ni kitu ananiharibia.
Wachana na yeye, wacha. Unaenda wapi? Anakuharibia ni ukweli, kaa huko. Kaa huko. Na usikuje mahali niko.
Akinipatia simu yangu.
So, simu yako gani? Nipatie simu bro. Simu nakubaya na pesa zangu alafu unasema ni yako. Nakubaya simu ende ucheat nayo.
Ni uongo.
Wacha.
Wewe wacha kunini huko.
Kaa huko. Kaa huko.
Hii tokeni hapa.
Bro, unajua dem nimedate na yeye. Na huyu dem vetu nimekwambia mimi sipendi kushika simu ya dem. And huyu dem nimemfanyia kila kitu.
Sio namba iko hapo, siapige.
Wacha.
Bebu hakikishe.
Anakupiga
Bro, jamaa unasema ni wa maziwa unamjua?
huyu jamaa namjua anakugwa maziwa. Huyo ndio anaitwanga Johnny. And after all people, sijaona Johnny mwingine of which ama fanyaje kama naona namdanganyia.
Bro, nisaidie hapa kuninia.
Or kama naona namdanganya. Sasa amesema ni uongo, si ndio? Fanya aje? Si niko na namba ya huyu msee. Aeke na mimi ni yake.
Weka hiyo namba hapa.
Tuone itatoa nani? Weka, fungua simu.
Weka namba ya huyo
Fungua simu. Leta.
Aki ukipasua simu yangu.
Wacha. Toka enda Tanzania huko.
Mna ujinga, wapumbavu nyinyi, hamna hata adabu. Kwanza wewe.
Toka. Toka, sitaki sitaki kwenda.
Una upumbavu sana. Na usiwahi kuja tena kwa maisha yangu wewe mjinga. Pumbavu, hata usiniangalie ama nikupige saa hii. Unamwangalia nani? Hata unamwangalia nani hata kuniangalia? Unaniangalia mimi nafanana na mamako wewe? Mjinga wewe.
Sasa una cheat na unatukanana. Si ndio? Bro, udem mmekaa na yeye muda huko. Bro, naamini udem unasema uko na namba ya huyo jamaa?
Kuna namba ya huyu jamaa?
Msee niko namba yake bro.
Anaweza patikana tumuulize.
Sijui kama ako on, lakini niko namba yake hapa.
Tunaweza kaa chini bro tuongee kidogo. Tu confirm from huyo jamaa.
Na bro nilikwambia first, nilikwambia bro, sipendi simu ya madem sasa ona.
Lakini bro ni better kujua ukweli kuliko kuchitiwa. You see bro. Ni better kujua ukweli kuliko kuchitiwa baba. Ni uongo ama ni ukweli? Si better kujua ukweli.
Okay, siwezi kublame in other way. Umenisaidia nimejua ukweli bro, lakini siamini bro.
Sawa, tunaweza tu enda tukae chini tuongee kidogo. Unaweza call huyo msee kuconfirm tu ukweli kama ni yeye ama sio yeye. Juu ushasema namba ni yeye, umeconfirm ni yeye, si ndio?
Yeah.
Uko ready kujua ukweli ama tunaachia hapo?
Naweza taka kujua. Kwanza amesema ako na ball.
Eh, kuna dakika zimesema ako na ball.
Naweza taka kujua.
Haina shida. Tutaongea, si ndio?
Ni nini imefanyika?
Eh?
Ni nini?
Hii ni mambo yao tu.
Wakiwa no, I'm a counselor and I don't think no such things. Huwezi kuona mtu akilia bure. Yeah.
Niko poa.
Oh, uko poa eh? Sawa.
Bro, tuende tukae. Director, kaa pia tu hapo.